أن أتلقى كل ألوانها رضا وقبولا، ورأيت الرضا يخفف أثقالي ويلقي على المآسي سدولا.
والذي ألهم الرضا، والذي ألهم الرضا،
لا تراه أبد الدهر حاسدا أو عزولا.
علمتني.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Karibuni ndugu zangu katika silsila na halakat za Allamatni Alhayatu, maisha yamenifunza. Leo ndugu zangu, tumejifunza nini katika maisha? Unapoisoma Qur'ani utaiona imemfanya mwanamume na mwanamke wako sawa katika baadhi ya mambo na hawako sawa katika baadhi ya mambo. Hawako sawa kwa mfano katika masala ya mirathi, kila mmoja ana haki yake, lakini wako sawa katika masala ya thawabu. Mwenyezi Mungu akisema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyibatan, yoyote atakayefanya zuri lenye kuswilihi, awe ni mwanamume awe ni mwanamke, malipo yao ni sampuli moja tu, ni maisha mazuri. Kwa hivyo ukisoma Qur'ani ndugu yangu, utaiona kuna baadhi ya mambo imemfanya mwanamume na mwanamke hawako sawa, na kuna baadhi ya mambo imemfanya mwanamume na mwanamke wako sawa. Leo ndugu zangu, tunapoiangalia jamii tunayoishi, tutakuta kwamba twaishi katika jamii ambayo kama kwamba imejingikiwa na jambo hili. Kwa nini twasema imejingikiwa? Twaishi katika jamii ambayo humsamehe mwanamume kosa ikamuua mwanamke kwa kosa hilo hilo. Twaishi katika jamii ambayo mwanamume akilifanya jambo fulani huonekana kwake si lolote si lolote, na hata kama kuna lawama atapewa ni kidogo sana, lakini kosa lile lile akilifanya mwanamke huonekana ni kosa kubwa, ni kosa ambalo kwamba haliwezi kusameheka. Pamoja na kwamba sheria imemfanya mwanamume na mwanamke wako sawasawa katika majali ya al-uquba na majali ya athawab, katika uwanja wa madhambi na uwanja wa thawabu umewafanya wote wawili wako sawasawa. Ni nani leo katika jamii aliyempa mwanamume idhni mathalan kwamba aweza akaharibu watoto wa watu na likaonekana kwamba hili ni dogo, bali likafinikwa finikwa na kustiriwa, lakini jamii hiyo hiyo ikamfuata mtoto wa kike ikamuona ya kuwa ni kosa la jinai na ni mharibifu mkubwa zamani anapoharibika. Taban, hakuna mtoto wa kike ambaye angeliharibika peke yake lao kusingelikuwa na mwanamume mwenye kumharibu. Lakini ukiangalia jamii tunayoishi leo imemfanya mwanamume aweza akaharibu na kwake halitokuwa ni kosa kubwa, lakini mwanamke ikamfanya ya kuwa ni sawa na kosa la jinai. Hivi ni vipimo vyetu, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivi ni vipimo ambavyo kwamba haviko sawa. Leo maisha ndugu zangu yamenifunza, nitamuona mtu mathalan atasema mimi nataka nipate binti au mtoto wangu wa kiume nataka nimuozeshe binti fulani. Binti wa namna gani? Nataka mtoto wangu wa kiume nimuozeshe binti mcha Mungu, binti ambaye kwamba amesoma university, ikiwa ni upande wa madrasa ni binti ambaye ametakharaj katika kulliyati hizi ambazo kwamba twazijua, binti ambaye kwamba ni mtulivu, binti ambaye ni mwanamwali. Yani mtoto wako wa kiume wamtafutia binti ambaye ana kila sifa za kuolewa na mtu kama yeye. Lakini suali, je, mtoto wako wa kiume unayemtafutia binti ambaye ni malaika yuwastahiki kutafutiwa binti huyo? Na ndio hapa ndugu zangu twasema wakati mwingine watoto wetu wa kike huolewa na watu ambao hawastahiki kuwaoa. Waonaje leo ni mlee binti katika malezi ya hishma, malezi ya adabu, malezi ya kujistiri na kujihifadhi, kisha binti yule aje aolewe na mtu ambaye mtaa mzima amewazunguka wanawake wote, amewazunguka wake za watu kadhaa, ameharibu mtaani, kisha binti yangu aolewa na mtu yule. Lakini kwa kuwa huyu ni kijana wa kiume, huonekana kule kuharibu mabinti wote wa mtaani, kule kutembea na baadhi za wakeze watu huonekana kwamba ni kosa, lakini si kosa kubwa, ni kosa tu maximum. Ataambiwa tu wewe mvipi, mbona unafanya tabia hizo? Lakini mtoto wa kike ambaye kwamba amelifanya hilo hilo, pengine mathalan ametembewa na wanaume wa mtaani, kwaonekana ya kwamba dhambi lake ni kubwa. Toba, ndugu zangu, nikizungumza hivi mimi sifanyi tabrir kwamba mwanamke aweza akafanya mambo haya au mwanamke ni sawa kufanya mambo haya. Ni madhambi makubwa, ni makosa, na kwa mwanamke la muondoshea hishma, na kwa mwanamke la mfanya akaonekana duni, akadharauliwa. Lakini ninachokizungumza, kama inavyoonekana ni kosa kubwa kwa mwanamke, basi pia kuonekane ni kosa kubwa kwa mwanamume. Leo ndugu zangu, muangalie mtoto wa kike anapopata mimba. Anapopata mimba kwa njia ya haramu, kwa njia ya makosa, ni nani kati ya hawa wawili ambaye huonekana amefanya jambo la aibu? Ni nani kati ya hawa wawili huonekana amefanya jambo la utovu wa nidhamu, jambo ambalo kwamba halina heshima? Pamoja na kwamba huyu mtoto wa kiume pia na yeye amefanya jambo la utovu wa heshima, lakini zaidi wa zaidi huonekana huyu binti ndiye ambaye kwamba amefanya utovu wa heshima. Hivi ni vipimo vyetu vya kibinadamu, lakini tunapokuja katika mizani ya Mwenyezi Mungu na adala ya Mwenyezi Mungu, mwanamume na mwanamke walingana katika majali ya athawab. Leo ndugu zangu, muangalie, pita mahali umuone mwanamume yuwavuta sigara, na hapa kando kuna mwanamke yuwavuta sigara. Yule mwanamume huonekana kama kwamba kule kuvuta sigara ni jambo ambalo kwamba halina tashwishi, lakini yule mtoto wa kike atakayeonekana yuwavuta sigara, kutaonekana ya kwamba afanya jambo la aibu. Mpaka baadhi ya watu huuliza, salala, mwanamke avuta sigara? Ikiwa kwa mwanamume kuvuta sigara yaonekana ni aibu, basi kwa mwanamke ionekane ni aibu. Ikiwa kwaonekana kwamba kwa mwanamume si aibu, kwa mwanamke ionekane kwamba si aibu. Kwa hivyo ndugu zangu, katika jamii tunayoishi, twaishi katika jamii ambayo mambo yamegeuzwa geuzwa, mambo yamepelekwa kinyume kinyume. Huyu akifanya huonekana ni dhambi kubwa, huyu akifanya huonekana ni dhambi dogo, na huonekana ya kuwa yuwastahiki kulifanya jambo kama hili. Kumalizia ndugu zangu halaka hii, nimejifundisha leo katika maisha kulingana na watu wanaokuja kushtaki baadhi ya mambo, haswa masala ya alalaqatu zawjia. Atakuja mwanamume atazungumza kasoro za mkewe, atazungumza mke wangu hanipi haki fulani, mke wangu hanifanyii hivi, mke wangu hanifanyii hivi, mke wangu hanifanyii hivi, wakati ambapo na yeye ana hukuki nyingi hamfanyii mwanamke yule, ana mambo mengi ambayo mwanamke yule hamfanyii, lakini huonekana ni kubwa la mwanamke kutomfanyia mume haki, huonekana ni dogo la mwanamume kutomfanyia mke wake huquq. Haya yote ni mambo tuyaona katika jamii. Wakati ukija kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu ndiye aliyesema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, kama ambavyo wanaume wana huquq na wanawake wana huquq ambazo kwamba ni lazima wafanyiwe na ambazo kwamba ni lazima wasifanyiwe. Kwa hivyo ndugu zangu, katika maisha leo, katika halaka hii tumejifunza kwamba jamii tunayoishi nayo leo ni jamii ambayo imechukua baadhi ya mafahimu ya Qur'ani ikayageuza mafahimu hayo Wakayapeleka kwengine, wakamfanya huyu akifanya kosa ni dogo, wakamfanya yule akifanya kosa kosa lake ni kubwa, laweza likashikiwa likapigiwa tarumbeta. Wakati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sote katika mizani ya thawabu na madhambi, sote tuko sawa sawa, waume kwa wake. Ndugu zangu, tukutaneni tena katika halaka nyingine ya Allamatni Lhayatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.